NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ni mguso katika mradi ambao eneo EACOP walilichukua. Mimi ni mmojawapo katika ardhi zilizotwaliwa na serikali kwa ajili ya ujenzi huu. Kulikuwa na utoaji wa elimu ya kutueleza jinsi fidia inavyokwenda, na tulikuwa tunapewa kama kuna watu wanataka kulalamika basi wanaweza wakaishi. Kulikuwa na shirika moja lilikuja, sikumbuki pamphlet yake, lakini na lenyewe lilikuja kwa ajili ya sisi waguswa kutuelimisha kama tuna malalamiko tunaweza tukaraise. Ni sheria, lilikuwa ni shirika la kisheria. Lakini vile vile walikuja hawa watu wa mazingira na wakafanya semina. Mimi ni mmoja wapo nilikwenda semina, tulikwenda kufanyia katika halmashauri kule Puge. Nadhani mtendaji wa kijiji ameshahama, tulikwenda naye kule Puge, kulikwenda kufanyika hiyo semina. Sisi wenye nyumba tuliulizwa vile vile, je, tukulipe hela kwa nyumba zako au tukujengee? Kwa hiyo vile vile kulikuwa na mchaguo. Sasa mimi kama mnavyoniona niliamua kuchagua kujengewa. Niambia kubeba tofali katika umri huu, hela hizo hazitamaliza nyumba. Kwa sababu kwanza moja, nitakubali kuibiwa, halafu na usumbufu na bei ya vifaa vinapanda kila siku. Kwa hiyo nadhani ile nyumba yangu hata kama ilikuwa ni milioni 10, sitaweza kuijenga kwa hiyo milioni 10. Kwa hiyo nikasema kwamba nijengeni nyumba, mimi nitakuwa kama ni mtu tu kukabidhiwa funguo kwamba bwana, nyumba yako ni hii hapa. Kweli walifanya hivyo, na kwa sababu nyumba hizo zilikuwa zimepimwa, kila nyumba ilikuwa imechukuliwa ukubwa wake. Miundombinu ya nyumba niliyokuwa nayo, nilikuwa na kasola kadogo tu kwa nyumba hii moja. Kalikuwa kanawaka kwa muda wa masaa 3-4, basi nitazama vitu nikimaliza. Lakini baada ya kuanza ujenzi huu mpaka kuja kusema kwamba unakabidhiwa, miundombinu iliyopo, nyumba yenyewe ni ya block, ni ya bati na ni kwa geji ya serikali, sio mabati yale ya geji 32, hapana. Ni zile yani kama nyumba ya serikali. Kwa hiyo ni kiwango cha serikali, imejengwa kwa kiwango cha serikali. Kuna solar panel ambayo ina mabeti ya wati 200 200 mawili. Na umeme hapa wa TANESCO wametuongezea tena huduma nyingine ya maji. Kila nyumba ina tenki la maji ya kuvuna ya mvua lita 5,000. Kwa hiyo katika nyumba zangu nne hapa ninaweza kuvuna lita 20,000.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.